Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili. Nikikukaribisha asubuhi ya leo, naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi almaarufu Bin Zubeiry, tayari kabisa kwenye nawe kwa mwendo wa dakika 90 iliyogawanywa katika awamu mbili, kwanza dakika 30 na baadaye saa moja. Katika dakika 30 za awali kwa kawaida huwa tunakuwa na mahojiano na mwanamichezo ama mchezaji aliyevuma katika anga za kimichezo hapa Tanzania kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita, na baadaye katika awamu ya pili huwa naungana na jopo la wachambuzi wangu kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri ama yanayoelekea kwenda kutokea katika siku zijazo kuanzia leo. Na leo hii katika awamu hii ya kwanza nitakuletea makala ya mahojiano baina yangu na golikipa wa zamani wa klabu ya Pamba ya Mwanza Paul Rwechungura ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani. Paul Rwechungura nilifanya naye mahojiano nchini Marekani katika mji wa Philadelphia anapoishi huko kwa sasa, nilipokuwa nchini huko mwezi uliopita. Hebu tusikilize mahojiano hayo ya Azam TV na Paul Rwechungura.
Kuanzia miaka 1970 na 1990, Pamba ya Mwanza ilikuwa timu maarufu kwa kuibua vipaji vya nyota waliowika katika soka la Tanzania, na miongoni mwao ni mlinda mlango Paul Gervas Rwechungura aliyechezea klabu hiyo kuanzia 1988 hadi mwaka 1994.
Mimi ni Paul Rwechungura, mchezaji wa TP Lindanda Mwanza, miaka kuanzia 88 mpaka 94. Hii ni historia fupi ya maisha yangu ambayo mpaka sasa hivi niko nchini Marekani. Mimi ni mwenyeji wa Bukoba na maisha yangu yote yameanzia Bukoba. Nimesomea shule moja inaitwa Kishoju form 1 mpaka form 4, lakini nilikuwa naendeleza na shughuli za michezo. Kufikia form 2 niliweza kuchaguliwa timu ya UMISETA Taifa, ambayo ndio kilikuwa chanzo kikubwa cha kwangu mimi mwenyewe kuanza hii shughuli ya mpira. Baada ya kumaliza masomo yangu nilikwenda timu moja inaitwa RTC Kagera. Nilicheza kwa mwaka mmoja. Pili ni baada ya mwaka huo mmoja nikahamia timu moja inaitwa Viva TRM. Na yenyewe nikaichezea mwaka mmoja. Nikaamua kuhama Bukoba kuelekea Musoma, ambako nilipata kazi katika kiwanda cha nguo kinaitwa Mutex. Pale tuliweza kuanzisha timu ya mpira wa miguu ambayo iliweza kuleta maendeleo makubwa mkoani na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa mkoa. Nikawa nimechaguliwa kwenye timu ya mkoa wa Mara, tukaenda kucheza Shinyanga kwenye kombe la taifa, Taifa Cup. Pale Shinyanga tulicheza vizuri sana, tulicheza na timu ya Coast Union, timu ya mkoa wa Tanga ilikuwa imeunganika Coast Union, African Sports, ambao walikuwa ni wachezaji wazuri sana. Tuliweza kutoa draw hiyo mechi ya kwanza, tukacheza mechi ya pili, tukafungwa goli moja na mpira ukumalizika vizuri, ukawa na vurugu vurugu kidogo. Basi wakati ule ndo niliweza kuonekana kwa timu mbalimbali kwamba golikipa namba moja anaweza ni Paul Rwechungura. Basi nikahamia timu ya Mwanza, Pamba Mwanza mwaka 88. Ndio pale kiwango changu cha mpira kiliweza kukua zaidi. Tukaweza kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano mwaka 1991.
Tukiwa tuna wachezaji wengi wengi mbalimbali mashuhuri wakina George Masatu, Hussein Masha, kina Mao Mkami, Mwakalebela, Madata Rubigisa, Juma Mwina. Wao walikuwa magolikipa ambao kiwango kikubwa waliweza kunisaidia kufanikisha maendeleo yangu ya mpira. Tulikuwa na wakina Fumo Felician, Juma Amio na wengine wengi tu, siwezi kuwataja wote nikawamaliza, kwa sababu kikosi kinakuwa na watu karibu zaidi ya 30 ukiunganisha na viongozi. Mwaka 94 ilikuwepo World Cup hapa Marekani, na ambayo niliweza kupata bahati na mimi ya kuja angalau kuwaona wachezaji mashuhuri wa duniani wakina Maradona walikuwepo wengi wengi tu. Niliweza kuona mechi za fainali baada ya kufika nchini Marekani. Baada ya hapo nikaanza na mimi kutafuta timu ya kuchezea kama mchezo wa kulipwa, lakini muda ulikuwa umeshapita. Walidai kwamba mimi ni professional, wachukui professional, na Marekani ndo walikuwa wanaanza mpira wa miguu, kwa hiyo walikuwa wanaanza na watoto wadogo sana. Kwa hiyo nikaamua kujiunga na timu moja ya watu wazima kidogo Philadelphia, inaitwa Union, ambayo nimecheza nayo mwaka mmoja, lakini ilionekana kiwango chao cha mpira ni kidogo sana. Kwa hiyo nikaamua kubadilisha maisha ya mpira, katafuta shule, kaanza masomo, kamaliza masomo, nikaanza kazi na nikaanza maisha mapya na familia. Sasa nina familia ambayo mpaka leo hii bado niko nchini Marekani, naendelea na shughuli zangu ambazo ndo zinaweza kunisaidia kimaisha na kusupport familia yangu kwa sasa.
Pamba Sports Club ilimuonaje hadi kumsajili mwaka 1988?
Mwaka wa 1988 tulikwenda kucheza mashindano ya Taifa Cup. Mimi nikiwa nachezea timu ya mkoa wa Mara, na kocha wangu alikuwa ni mmoja anaitwa Alex Bashasha, alikuwa ni kocha mzuri. Alex Kashasha alikuwa ni kocha mzuri sana, ndio aliweza kunifanikisha, kuweza kunisaidia mpaka kufikia level kubwa ambayo nilionayo mpaka leo. Wakati ule tulikuwa tunacheza na timu ya mkoa wa Tanga. Yeah. Kwa kweli tulicheza hiyo mechi vizuri sana, na Mara ndio mkoa ulikuwa unazauliwa kwa sababu Tanga walikuwepo wachezaji wazuri sana, kina Mgunda, kina watu kibao ambao walikuwa na majina makubwa sana. Tulicheza dakika 90 bila bila, tukapiga pen, wakaongeza dakika za nyongeza bila bila, tukapiga penalty 5-5, tukalingana tena, mechi ikalala mpaka kesho yake. Kesho yake mechi ikarudiwa, tukafungwa goli moja, lakini mpira ukuisha, refa akawa anatoa kadi zaidi ya watu wanne. Kwa hiyo mchezo haukuweza kuendelea zaidi. Hiyo mechi ndio naikumbuka ambayo iliweza kunipa jina na kuniweka juu katika mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa nini alikataa kujiunga na Simba na Yanga akaichagua Pamba?
Baada ya kumaliza mashindano ya taifa, timu nyingi ziliweza kunitafuta, ili zinisajili: Simba, Yanga, Coastal Union, African Sports. Lakini ni timu ambazo sikupenda kwenda kule kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa natafuta kazi kwanza, sio mpira tu, kwa sababu mpira ni muda mfupi, ni mchezo wa muda mfupi. Kwa hiyo sikuenda Simba wala sikuenda Yanga, nikaamua kwenda Pamba kwa sababu waliniahidi kazi. Kwa hiyo ndio nikahamia timu ya Pamba, nikapewa kazi, mshahara ulikuwepo, mpira tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwa mchezaji yote wa Pamba kuhamia timu nyingine kwa kipindi kile, kwa sababu hata hivyo Pamba ilikuwa inadhaminiwa na wafadhili kutoka nchi za nje pia na bodi ya Pamba.
Aliwezaje kuwapiku makipa nguli wakati huo Juma Mhina na Madata Lubigisa hadi kuwa Pamba 1?
Wakati nahamia Pamba walikuwepo magolikipa watano.
Alikuwepo George Kumbemba, Juma Maka, Juma Mwina, Madata na mimi nikawa tano. Lakini tukafanya mazoezi, wakatoa mchujo, tukasajiliwa makipa watatu: Juma Mwina, Madata Rubigisa na mimi mwenyewe Paul Rwechungura. Kwa kweli hao Madata Rubigisa, Mwina waliweza kunisaidia sana katika kiwango cha mpira. Na mechi yangu ya kwanza katika timu ya Pamba nilicheza na timu ya Yanga ambayo tulichezea Mwanza, ambayo kwa kweli nilicheza mchezo unaonekana vizuri sana, japo tulifungwa, lakini siku hiyo nilikuwa nyota wa mchezo, ambao toka wakati huo ndio nikawa number 1 golikipa wa Pamba. Alikuwepo kocha Muksin, Pius Nyamko, na hao ndo walinipokea katika timu ya Pamba na yenyewe. Baadaye tukapata kocha mwingine ambaye aliitwa Mavekele. Huyu ni kocha wa Kizaire, kwa jina la wapenzi wa mpira alikuwa wanamuita Batarokota. Huyo kocha aliweza kuinua viwango vya wachezaji, na mimi mwenyewe aliweza kunisaidia sana mpaka kufikia level ya juu ambayo mpaka leo najivunia.
Nini kilisababisha Pamba kupotea katika ramani ya soka?
Kifo cha Pamba kilitokana na kutopata huduma, kwa sababu mchezaji hawezi kufanya mazoezi, anahitaji vifaa, anahitaji huduma, anahitaji mshahara. Kwa kweli ndio kilikuwa kiwango kikubwa, sababu kubwa ya kuwafanya watu kutawanyika na timu kushuka, ambavyo mpaka leo nina imani wakazi wa Mwanza wanajua sana hizo sababu, kwamba mpira bila huduma maendeleo yanakuwa ni madogo. Labda watajitahidi baadaye wanaweza kuinyanyua tena Pamba, kwa sababu ni mji mkubwa afu unakuwa hauna timu wala hata haipendezi. Kuna kipindi wachezaji wengi walitawanyika, wachezaji kina George Masato, kina Hussein Masha wakaenda Simba. Mimi mwenyewe nilikwenda Maji Maji ya Songea na Msonga Rashidi. Sababu kubwa zilizofanya ni kwa sababu Pamba ya Mwanza walijitoa katika timu na kuikabidhi mkoani. Kwa hiyo tukawa hatuna kazi tena. Kwa hiyo tusingeweza kuendelea kucheza mpira bila kazi. Na wachezaji wengine wakaenda Yanga, wakina Mwakalebela, kitu ya Mwakalebela naona alikwenda Yanga, na wachezaji wengi walitawanyika. Kwa hiyo na hicho ndicho kilichokuwa chanzo cha Pamba kuanza kushuka na mafanikio ya mpira yakawa yamepungua. Kwa hiyo ndo ulikuwa mwanzo mkubwa wa kuipromosha timu ya Pamba Mwanza.
Nini anajivunia katika utumishi wake klabu ya Pamba ya Mwanza?
Najivunia sana kuchezea Pamba, na katika kitu ambacho nimekipata katika Pamba labda ni kujulikana kila sehemu katika kona zote za Tanzania. Sawa, watu wali TV hazikuwepo, tulikuwa ni redio. Wengi wao wanajua jina la Paul Rwechungura lakini hawajawahi kumuona. Kwa hiyo mimi ndio Paul Rwechungura, golikipa namba 1 wa TP Lindanda.
Vipi kuhusu mafanikio ya uwanjani?
Tuliweza kuchukua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano bara na visiwani, tukacheza kombe la Afrika ambalo tuliweza kucheza na timu mbalimbali. Kwenda Msumbiji, tukaenda Lesotho, tukaenda Madagascar, tukaenda Seychelles. Kule tuliweza kuvunja rekodi ya kufunga magoli mengi Afrika. Kufunga karibu goli 16 au 17 hivi, sikumbuki vizuri. Na tukaja Mwanza au Seychelles tukafunga goli kama 7 hivi. Mwaka uliofuata tulikuwa kwenye mashindano tena ya Afrika, tukacheza na timu mbalimbali. Tukacheza na timu ya Uganda, tukapigwa goli 4. Tukaja Mwanza Tukafunga goli 2 ambavyo tukawa tumetolewa na tukuweza kuendelea na mashindano kwa upungufu wa magoli. Hizo ndio mechi ambazo naweza kuzikumbuka wakati niko Pamba.
Pamoja na uhodari wake wote, lakini hakupata nafasi ya kuchezea timu ya taifa.
Sikuweza, nilikuwa nachezea timu ya Omiseta Taifa kwa muda wa miaka 3. Sijui kama mnaikumbuka Omiseta Taifa. Zilikuwa ni timu mbalimbali za mashule Tanzania nzima. Baada ya kuingia Pamba sikuweza kufanikiwa kufika kuchezea timu ya taifa, lakini kuna mechi zilifanyika Mwanza za challenge. Walikuwa makipa wazuri, wakiwepo kina Idpazi, wakina Mwameja, na mimi nikawa nimewekwa standby, japo sikuweza kushiriki ya mashindano kwa sababu zisizoeleweka mpaka saa hizi. Sio kusema nilikuwa kipa mbaya, nilikuwa kipa mzuri, lakini kuna wazuri zaidi ambao walikuwa wananizidi mimi.
Baada ya kuishi Marekani kwa zaidi ya miaka 20, Paul Rwechungura bado ni raia wa Tanzania.
Mimi niko nchini Marekani kikazi, mpira tumeshaweka pembeni. Mimi sio raia, mimi ni mkazi wa Marekani, na muda ukifika wa kurudi nyumbani tarudi kama Tanzania, kwa sababu Tanzania yangu naipenda, najivunia na nchi yangu.
Huyu ndiye Paul Gervas Rwechungura, kipa wa zamani wa Pamba Sports Club ya Mwanza, ambaye kwa sasa anaishi Marekani.
Naam, Paul Rwechungura, mlinda mlango hodari wa klabu ya Pamba miaka ya 90 pale Mwanza. Kwa sasa hivi anaishi nchini Marekani, na hayo ndio mahojiano baina yangu mimi na yeye nilipokuwa nchini humo mwezi uliopita. Na baada ya kupata makala hiyo ya Paul Rwechungura, kabla tujakwenda mapumziko, nitakuhabarisha kwa uchache habari mbalimbali zilizojiri usiku wa kuamkia leo katika anga za michezo, ama na zile matukio ambayo yanakwenda kutokea kwa siku hii ya leo, ikianza na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo minne. Ruvu Shooting wanaikaribisha KMC saa 8 mchana uwanja wa Batini pale Mlandizi mkoani Pwani kwa DC huko Jokate Mwegelo. Mtibwa Sugar wanakuwa wenyeji wa Tanzania Prison saa 10 jioni. JKT Tanzania na Lipuli saa 10 jioni. Stendi na Mbao saa 10 jioni pia, na hiyo ni baada ya mechi mbili za jana kushuhudia wagosi wa Kaya Coastal Union Team, kipenzi cha rais wa TFF Wallace Karia, ikipata ushindi wa kwanza katika ligi kuu baada ya kuchapa 1-0 Biashara United uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, lakini akaibuka malalamiko ya goli moja hivi kukataliwa. Tutazungumza nikiwa na wachambuzi wangu baadaye, tutalizungumza hilo, tutalitazama, tutarudia na nyinyi hapa, tutaona, tutajua kipi ni kipi. Singida nao wakapata ushindi wao wa kwanza pale Namfua 1-0 dhidi ya Mwadui. Michuano ya CECAFA Under 17 inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi za kutafuta mshindi wa tatu na fainali. Tanzania wenyeji watacheza na Rwanda saa 8 mchana kuwania nafasi ya tatu, wakati Ethiopia watamenyana na Uganda kuwania ubingwa wa michuano ya AFCON Qualifier 2018. Michuano hii ni kwa ajili ya kupata mwakilishi wa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Tanzania japokuwa haina nafasi ya kutoa ushindi wa jumla mashindano haya, lakini imefuzu moja kwa moja kushiriki fainali hizo za mwakani mwezi Mei kutokana na kuwa wenyeji wa AFCON Under 17 mwakani. La Liga, bao pekee la Ousmane Dembele dakika 57 akimalizia pasi ya Sergi Roberto usiku wa jana liliipa ushindi wa goli 1-0 Barcelona dhidi ya Real Valladolid uwanja manispaa ya Jose Zorrilla mjini Valladolid. Mechi nyingine za La Liga jana, Deportivo Alaves ilitoka sare ya 0-0 na Real Betis. Atletico Madrid ikashinda 1-0 dhidi ya Rayo Vallecano, bao pekee la Antoine Griezmann, swaiba yangu huyu, dakika ya 63. Mwanasoka bora wa dunia Cristiano Ronaldo jana amefanya assist ya kwanza jana, yani ameanza Serie A kwa assist, mechi mbili bila kufunga bao, lakini akamsetia Mario Mandzukic dakika 75 kufunga bao la pili kufuatia Miralem Pjanic kufunga bao la kwanza dakika 30. Juventus wakiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya Lazio kwenye mchezo wa Serie A uwanja wa Allianz mjini Torino. Arsenal wakapata ushindi wa kwanza katika ligi kuu ya England wa magoli 3-1 dhidi ya West Ham United uwanja wa Emirates. Mabao ya The Gunners yalifungwa na Nacho Monreal dakika 30, Issa Diop alijifunga dakika 70 na Danny Welbeck dakika 90 na ushei. Wakati bao pekee la WHO limefungwa na Marko Arnautovic dakika 25, huo ukiwa ushindi wa kwanza katika mechi ya tatu kwa kocha mpya Mspaniola Unai Emery anayemrithi kocha muda mrefu wa klabu hiyo Arsene Wenger. Mabingwa watetezi Manchester City wakalazimishwa sare ya 1-1 na Wolverhampton Wanderers katika mchezo mwingine wa ligi kuu uwanja wa Molineux mjini Wolverhampton. Wenyeji walitangulia kwa bao la Willy Boly dakika 57 kabla ya Aymeric Laporte kuwasawazishia mabingwa watetezi dakika 69. Coach bora kabisa duniani Pep Guardiola akipunguzwa kasi baada ya kuanza kwa kishindo kwa ushindi wa mechi mbili mfululizo. Wachezaji wote nyota wa timu ya Paris Saint-Germain, Edinson Cavani, Kylian Mbappe na Neymar jana walifunga katika ushindi wa 3-1 dhidi ya Angers SCO kwenye mchezo wa Ligi 1 Ufaransa, uwanja wa Parc des Princes mjini Paris. PSG wakiendeleza mwamba wao katika Ligi 1. King Salah jana alifunga bao pekee la Liverpool katika ushindi wa 1-0 dhidi ya Brighton and Hove Albion, uwanja wa Anfield. Hilo lilikuwa bao lake la 29 katika mechi za Anfield tangu ajiunge na Liverpool msimu uliopita akitokea AS Roma ya Italy. Ninyi nimesahau. Bila shaka haya yanatosha, na sasa ni wakati mwafaka kwenda kwenye mapumziko, na nikirejea nitawakaribisha Amiri Mhando, katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, Anwari Mkama, mtangazaji wa Mlimani TV, pamoja na Andrew Kinga Mkono kutoka gazeti la Mwananchi kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo. Nite Mahmud bin Zubeiry, kwa sasa hivi twende kwenye mapumziko.
Asante sana Bi Fatma Stambuli, switcher wetu namba 1 pale kwenye mtambo mkubwa, kuturudisha tena kwa ajili ya awamu ya mwisho ya Sports AM. Tayari jopo la wachambuzi mahiri watatu limeshawasili ndani ya nyumba ya Azam Sports 2 tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2018. Sports AM ya pili tu tangu turejee baada ya mapumziko ya takriban mwezi mmoja. Anwar Mkama, unaonekana ni mtu mwenye bashasha, mambo yako mazuri. Tarehe hizi. Bwana Kinga Mkono, habari yako?
Asante sana.
Amiri, habari yako ndugu yangu, katibu wa chama kinachotaka kutekwa. Naam, ndugu zangu, karibuni katika asubuhi nyingine hii ya leo ya mijadala mbalimbali.
Niko vizuri.
Watu wametumisi sana, walitukosa kwa muda mrefu, message, simu na nini, watu walikuwa na hamu kweli ya Sports AM. Amiri, ligi kuu inaendelea leo.
Naam.
Tutakuwa na mechi 4, Ruvu na KMC saa 8 mchana pale, Mtibwa na Prison saa 10 jioni, pamoja na JKT versus Lipuli, Stendi na Mbao, zote hizi saa 10 jioni, kufuatia jana Coastal Union kucheza na Biashara na Singida kucheza na Mwadui. Tuanze kuzungumza mechi kati ya Coastal na Biashara. Kwa kuanza kurudia tu, tupate goli pekee la ushindi. Tupate goli pekee la ushindi la Coast jana uwanja Mkwakwani. Fatma, tafadhali. Goli pekee la ushindi la Coast jana.
Tenje anaondosha. Haya, wanapoteza vijana wa Biashara, jaribu kutafuta nafasi sasa. Vijana wa Coastal Union anakwenda kuingia Haji Ugando. Ugando! Haji Mohamed Ugando anawaamsha mashabiki wa Coastal Union katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani. Dakika ya 20 ya mchezo na chinja chinja zikiwa zinaonekana sasa.
Ni pasi nzuri kabisa ambayo Haji Ugando kwa kweli amewekewa bila matatizo yoyote na kusingekuwa na sababu yoyote. Mpira ule ameingia, amemwangalia goalkeeper uko wapi, akapiga hii step shooting. Ni goli zuri ambalo linapendeza kwa kweli, wala hamna tatizo lolote.
Walikwenda kufanya kazi mabeki wa Biashara United, lakini hawakupata mafanikio yoyote. Na Haji Ugando
Sisi ni soka.
Naam, hilo ni bao pekee la ushindi la Coastal Union linafungwa na Haji Mohamed Ugando. Unamkumbuka huyu kijana eh? Lakini Coast walikosa penalty. Hiyo haina haja ya kuirudia, ilikuwa tukio la kawaida tu. Coast pia walikataliwa bao, walifunga bao lingine mapema tu likakataliwa. Kuna lugha za kuzungumza yani ambaye isivyo kitaaluma, isivyo kiprofessional. Wenyewe waamuzi wana lugha zao, wasemi wanasema rule out eh? Sisi tunasema bao ambalo halikukubaliwa, sio lilokataliwa. Ukisema bao maana yake tayari limekuwa. Hebu tuangalie goli ambalo walipata Coast likakataliwa. Goli la Coast lililokataliwa, tulitazame na lenyewe.
bado anapambana, anaambiwa amefanyika madhambi na utawekwa hapo upigwe kuelekezwa katika lango la Biashara United. Haya, ngoja tuone mara hii itakuwaje kwa Adeyum Saleh Ahmed, kama anaweza kufanya kama jinsi ambavyo alivyofanya katika mchezo uliopita. Jaribu kuweka ndani kule sasa, Adeyum kwa kichwa, nafasi ya goli! Hapana, ni offside.
Wako makini. Nafikiri kati ya eneo ambalo Mwalimu Juma Mgunda amelifanyia kazi vizuri ni hizi set play ambazo kama Coastal watazitumia vizuri, nafikiri inaweza liwaletee matunda mazuri kwa hivi sasa na baadaye.
Alikusha weka katika kimia Hamis Kanduru kutokana na mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Adeyum Saleh Ahmed, lakini kibendera cha
Hamis Kanduru.
Naam, hilo ndio goli ambalo la Coast lilokataliwa. Lakini Biashara nao wakapata goli likakataliwa pia. Tulitazame goli la Biashara na lenyewe lilokataliwa, ikisha turudi kwenye mjadala hapa.
Kisu. Mwamuzi anasema weka hapo, ni foul, amefanyiwa madhambi George William. Anasema iwekwe hapo na ipigwe kuelekezwa Coastal Union. Haya, wamekwenda pale kuweka ukuta watu wengi kweli kweli.
Weka ndani kule, deflection and it's a goal! Offside. Mwamuzi anasema ni offside. Hii ndio foul ambayo ilipigwa. Kuna
Naam, ndugu zangu, bila shaka mmeona matukio matatu kati ya mengi ya mchezo uliofanyika uwanja wa Mkwakwani jana. Mchezo huu umekuwa gumzo sana, umekuwa gumzo sana. Tuanze kwa kulizungumza goli pekee la ushindi la Coast, Bwana Amiri Mhando. Unalizungumziaje goli pekee la ushindi la Coast?
Kama ulivyotangulia kusema Bin Zubeiry, Ungando kwa ambaye hamfahamu amepita Simba, ni mchezaji ambaye ni mzoefu. Na hata ukiangalia namna alivyopokea mpira ule ameonyesha kwamba ametumia uzoefu wake, akili na kucheza kwa muda mrefu. Amewahi kucheza Msumbiji, amewahi kupita akacheza Msumbiji, kwa hiyo Afrika Kusini.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo ni kijana ambaye ingawa kwa Tanzania hapa hakujenga jina kubwa, lakini kwa wafuatiliaji wa mpira wanamfahamu. Kwa hiyo niseme kwamba alitumia uzoefu wake vizuri kuipatia timu yake bao hilo, na inaonyesha kwamba Coast ina watu. Inawezekana labda usajili wao walivyoufanya tukawa sisi tunaichukulia kama Coast ile iliyoshiriki ligi miaka ya nyuma ya kuingia na kutoka. Kwa hiyo kwa nilivyomwangalia Ungando pamoja na wachezaji wengine wa Coast, na unaona namna gani alivyo nani kwa mchezaji wa kawaida jinsi alivyoingia, kwanza ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili Haji. Kwa hiyo pale amepokea mpira vizuri na akatumia mguu wa kushoto kufunga.
Sawa, Amiri Mhando ukalizungumzia goli pekee la ushindi la Coastal Union, manake halina mashaka. Wewe ni mwandishi aliyobobea sana tangu miaka ya 99 wewe unafanya kazi ya kuandika habari. Hamna sheria ya kustaafu kwenu kwenye mambo ya uandishi wa habari, kwamba unaweza ukaendelea tu kuandika unavyotaka?
Wewe
Hamna sheria ya kustaafu.
ulinitangulia miaka mitatu mbele. Kwa hiyo ukianza wewe nafikiri mimi nitakuja wewe ulinitangulia kidogo. Kwa hiyo
Andrew,
Naam.
nadhani umeona goli la Coast ambalo limekataliwa.
Nimeliona.
Umeliona vizuri kabisa na unaweza ukalizungumzia.
Nimeliona. Ni unajua kwenye sheria ya offside inachanganya sana. Na kwa sababu mshika kibendera yeye ndo anakuwa anatembea na mstari vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ule mpira ulivyopigwa ni wazi wale wachezaji watatu wa Coast waliwahi kuingia kwenye eneo lile ambalo la kuotea, na ndio maana mshika kibendera akalikataa lile goli. Naona kwa jinsi ule mpira ulivyokuwa umepigwa ile cross hivi ambayo haikuwa cross kamili. Unajua kuna cross ambayo unaona ile cross, lakini ule mpira sio cross kamili.
Free kick.
Kwa hiyo wale watatu wakaingia pamoja wakaugusa wote, kwa hiyo wenyewe walikuwa watatu washazidi. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa yuko sahihi kwenye ule uamuzi.
Kuna kitu kinaitwa mtego wa kuotea, offside trap. Wakati mwingine ili kitaalam tunazungumzaje, kwa sababu sisi tunataka tuvunje mtego tunaowekewa, na nyinyi mnatuwekea mtego. Unabaini vipi hawa wameuvunja mtego?
Sasa unajua kwenye kanuni za offside bwana, kwa sababu zina mchanganyiko wake ni mkubwa sana, na duniani kote zinasababishaga sana magoli mengi ya utata au zinakataa magoli mengi mazuri kutokana na trick yake ya
Asante sana Kinga Mkono. Anwar
labda nani,
utata.
Mkama.
labda Bin Zubeiry nataka ni nani hapo.
Naam.
Mtu wa mwisho mwenye uwezo vizuri wa kuona tukio la offside ni yule mwamuzi msaidizi kuliko mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Na kabisa nakuelewa.
Sasa haiwezekani sisi ambao tuko jukwaani tuwe, tatizo letu tulio wengi ni kwamba tunaugua ugonjwa wa refa. Yaani sisi maisha yetu kwamba wewe ambaye utakuwa umefungwa goli au yani faida umeipata kutokana na tukio fulani la mwamuzi, wewe unafurahi. Yule ambaye ameumia anahuzunika.
Anahuzunika.
Kwa hiyo mara chache sana kila upande lazima kunakuwa wapo, kwa mfano hapo watu wa Coast watakuwa wamefurahia, lakini watu wa biashara watakuwa wanalalamika. Sasa maana yangu kwanza tuelekeze kwanza nguvu zetu zaidi kwenye kuwaamini waamuzi kwenye matukio, ingawa nao kuna changamoto bado ya hilo swala la kuotea kama alivyosema Andrew.
Sawa. Sawa sawa sawa. Nahamia kwako Anwar Mkama.
Naam.
Umeliona goli la Biashara ambalo limekataliwa na unaweza ukalizungumzia sasa.
Ni kweli labda kwanza nikianza kwa katibu wangu hapa Amir, ni sahihi kabisa, mwamuzi ndio mtu wa mwisho na mwamuzi ndio ambao tumewapa jukumu la kuwaamini.
Lakini amemaliza vizuri kwamba wao nao wanakabiliwa na changamoto. Kuna wakati ambapo najiuliza, mbona hiki kitu kipo? Na si tu hapa kwetu, hata Uingereza. Sadio Mane katika mechi ya kwanza ya Liverpool kama nakumbuka, goli lake lilikuwa ni wazi kabisa, ilikuwa ni offside. Na kila mtu alikiri. Sasa hivi tupo katika TV television tunaona, ukiangalia ile goli ambayo ndo free kick inaenda kupigwa hapo, goli limeenda moja kwa moja, ule mpira umeenda moja kwa moja wavuni. Tafsiri ya mwamuzi au pengine tafsiri ya mwamuzi msaidizi ni kwamba wale wachezaji ambao walianza kuchomoka waliingilia mchezo. Lakini mimi labda wenzangu watanisaidia, mimi ninavyojua kuingilia mchezo ni yani kuingilia moja kwa moja ule mchezo. Pengine labda kuna reflection.
Umemsikia Ngoda alivyosema reflection?
Inawezekana labda kama reflection, kwa sababu reflection hatujapata close up, lakini inawezekana
Hiyo reflection ina effect vipi sasa ile tukio lile pale?
reflection ina effect kwa sababu mchezaji yule ambaye alikuwa offside ina maana ameshauingilia ule mchezo, ina maana amemwathiri yule ashabadilisha ule mwelekeo wa mpira, ama amemwathiri hata yule mtu ambaye mpira ulikuwa unaelekea kwake.
Nini maana ya reflection? Tunaongea Kiingereza.
Reflection ni mpira umepigwa ukamgusa mtu mwingine ukambabatiza.
Ukambabatiza.
Ni lugha sahihi kabisa, ukambabatiza.
Kwa hiyo mchezaji hajaucheza.
Hajaucheza, umembabatiza.
Ndio unaambia kuna ball to hand na hand to ball.
Lakini sasa hapo ni kwamba ameingilia mchezo, ni kwamba ameshaingilia mchezo.
Ama mpira ndio umemuingiza mchezoni mchezaji, kwa sababu ndio umekwenda kumgonga mchezaji.
Sasa reflection inategemea Bin Zubeiry, inategemea imetokea wapi. Kwa mfano wale wachezaji waliochomoka, kama umemgonga yule mchezaji ambaye alianza kuchomoka na alikuwa offside.
Wewe mwenyeji wa wapi? Mwenyeji wa wapi?
Nani? Mimi.
Lakini ile reflection mimi nimeona ile reflection.
Wewe songea. Labda mimi nilivyoiona jana, samani kidogo Andrew. Mimi mara kwanza nilivyoiona hii nani jana, mimi nilijua labda ni indirect. Yaani nilivyokuwa nimenani kabisa, yani mimi ndio ilikuwa nani yangu. Sasa yule aliyokuwa anasema reflection ndio pale nikaanza kufikiria kama ni nani, sina maana umechezwa. Yani nilikuwa nafikiria labda ule mpira mimi haukuguswa. Nilivyoangalia tungafikiria ama haukuguswa au amepiga kabla mwamuzi hajatoa ishara. Mimi ndio nilichokuwa na kinani. Sasa baadaye nilivyokuja kuona hilo la nani kwamba kuna reflection, yule analalamika, lakini wakati huo huo anasema kwamba ni offside. Sijui bwana Bin Zubeiry ulikuwa Marekani na Uingereza hivi, labda kwa karibu unaweza
Kwa hiyo kule kuna sheria tofauti na mnazotumia huko
Mimi nasema
labda wewe utakuwa umezama katika mambo fulani.
Tanzania.
sasa, lakini mimi nachoona mwamuzi, mimi nasemaje?
Jamani, tusitafutiane dhama bwana.
Nasikia Bin Zubeiry, mimi naona mwamuzi amewaonea biashara kwa sababu ule mpira
Tumia neno zuri kidogo kwa kuwaonea ni intention. Ukiambiwa uthibitishe utakosa uthibitisho. Utatuingiza sisi wa Sports AM kwenye matatizo. Kumbuka refa ni binadamu. Hujawahi kufanya makosa wewe?
sawa basi,
Inawezekana hakuwa sahihi.
Basi kwanza omba radhi kwa hilo.
mwamuzi hakuwa sahihi
Kwa muombe radhi, kiungwana muombe radhi.
Inawezekana hakuwa sahihi.
kwamba
Kinga omba radhi.
Bin Zubeiry simnani kusema tu kwa mtazamo wangu.
tunasemaje? Kwa mtazamo wangu mwamuzi amewaonea.
Andrew Kinga mkono. Hebu kwanza rasa tuendelee.
Kwa mtazamo wangu kwanza basi namuomba radhi mwamuzi, lakini ninasimama kwa mtazamo wangu
Ndio ungwana huu.
kwamba mwamuzi amewaonea biashara kwa sababu ule mpira
Hiyo neno amemuonea usilitumie. Sema kwa mtazamo wako hili bao naona ni hivi. Kusema amewaonea unamhukumu.
sawa. Na kwangu mimi ninavyoamini amefanya makosa ambayo
Hapo saa kidogo.
yamewagharimu biashara. Kwa sababu gani? Ule mpira ulivyopigwa, uliyemgonga ni mchezaji wa Coastal Union ambaye alikuwa kwenye ukuta, ndio aliupoteza direction ule mpira, sio mchezaji wa biashara. Labda tungesema angekuwa labda mchezaji wa biashara ameugonga, tungesema sawa, lakini ule mpira umemgonga
Asante Andrew Kingamkono, nakushukuru sana. Hebu mrudishie mada aliyokuwa amepewa jukumu la kulizungumzia. Anwari Mkama, Andrew Kingamkono amefafanua vizuri sana hili swala. Hebu na wewe hebu malizia tuende kwenye mjadala mwingine kuhusu
Kwa tafsiri, unajua mimi sijapata close up, sijaiona kwamba ulimgonga nani. Kwa tafsiri kwamba umemgonga mchezaji wa Coastal Union ni kweli, yani mwamuzi alikosea.
ni offside sasa. Ikimgonga inakuwa offside.
Lakini kama lingemgonga mchezaji wa biashara na alikuwa katika eneo la offside na umembabatiza, ameuingilia mchezo ulikuwa. Lakini kama ni wa Coast basi haikuwa offside.
Na reflection ya kwenye ukuta ndio tukaona hiyo inavyokuja pale. Inavyokuja, angalia vizuri anavyoweka ukuta, wale wachezaji wanapangwa. Kwanza mkono ule. Kwanza mbona mkono ule?
Alimsukuma.
alimsukuma.
Alimsukuma, lakini na yeye mwenyewe amekuwa ameupeleka mkono.
Sasa kuna mchezaji anarudi nyuma, angalia mchezaji anarudi nyuma pale.
Wa timu gani?
Wa biashara amerudi kama nyuma mmoja hivi. Lakini sasa ndo ndio ushaingia mpira ndani.
Ameshaingia ndani. Afu ndo unapigwa. Alitoka yule mchezaji, alitoka kuingia ndani huko. Anyway, tumwachie Othman Kazi na Kipenga. Atakuja kulizungumza vizuri hili wakati wake. Naam.
Singida na wenyewe wakashinda mechi jana goli 1-0 baada ya kupoteza mechi ya kwanza wakifungwa na hawa Biashara pale nyumbani katika mechi ya kwanza. Unadhani sasa Singida ndo wameamka? Amiri?
Bin Zubeiry, mechi ya kwanza kama unavyosema Singida walianza
Pigwa nyumbani.
hapana ugenini walicheza nafikiri walikuwa na mfua, walifungwa nyumbani sawa.
Alikuwa na mfua.
Kwa hiyo mechi ya pili jana wameshinda nyumbani. Ligi ndio imeanza, lakini pia inaonyesha kwamba wakati mwingine viwanja vya nyumbani sasa watu wameanza kuvitumia vizuri. Ingawa mechi ya kwanza hawakuvitumia vizuri, lakini mechi yao hiyo iliyofuata wamejirekebisha. Tumeona jana Coast naye mechi ya kwanza kufanya vizuri, mechi iliyofuata amefanya vizuri. Singida ni timu ambayo pengine kwa wanaoifahamu msimu uliopita ilishika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi.
Wameenda fainali ya kombe la Azam Federation, wameshiriki michuano ile ya Kenya, wameshiriki kombe la Kagame, uzoefu wa kutosha, wameshiriki kombe la Mapinduzi.
Wameenda kwa hiyo aswa, kwa hiyo ni watu ambao wanajua nini wanachokifanya. Labda pengine ni kwa sababu ya ugeni wa mwalimu na timu, wanajenga timu yao, usajili kidogo
Na mwalimu ni Hemedi Morocco, ni kocha wa timu ya taifa wa muda mrefu.
na mwenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo naamini kwamba Singida watakaa vizuri na ni moja kati ya timu ambazo mimi nazipa nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wanajua aina ya soka ambalo tunacheza.
Sawa, asante. Andrew Kingamkono, ligi inaendelea leo. Wakitoka kufungwa na Simba Prisons wanakutana na Mtibwa Sugar inayotoka kufungwa na Yanga. Mechi inafanyika uwanja wa Jamhuri Morogoro leo saa 10 jioni. Hii mechi unaizungumziaje? Wahango wa vigogo wa soka nchini wanakutana.
Prison na Mtibwa ni moja ya timu ambazo naamini ukiondoa Yanga na Simba na Azam, Prison na Mtibwa nazipa nafasi kubwa sana ya kumaliza kwenye zile nafasi tatu za juu, kutokana na vikosi vyao vimekaa muda mrefu, wana timu nzuri. Yaani ukiangalia hata mechi zao walivyocheza dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga,
Sasa samahani kidogo, umesema Prison na Mtibwa wanawapa nafasi ya kumaliza kwenye nafasi tatu za juu, kwa maana ya kwamba pamoja na timu ipi nyingine?
tatu za juu.
Coast labda.
Iseme, usiogope bwana.
Timu ipi nyingine kwamba
Wataungana naye.
Si ushataja hizi mbili, unazipa nafasi ya kumaliza kwenye nafasi tatu za juu.
na
Na timu ipi nyingine?
Azam unaona wako vizuri.
Azam. Haya, asante.
Unaona. Kwa hiyo ukiwaangalia Mtibwa pamoja kwamba walifungwa na Yanga, lakini wana timu nzuri sana ambayo imekaa pamoja na kocha benchi lao ufundi la Katwila pamoja na kocha wa zamani wa timu ya taifa Mayanga, wametengeneza timu nzuri sana ukiangalia jinsi inavyocheza mpira. Na wale Prison na wenyewe vile vile wana timu ya kupambana. Ile wakati wote na mechi yao yani ni mechi nzuri ya kutazama kwa sababu watu watakwenda uwanjani leo Jamhuri watafaidi sana mpira. Wataona ushindani wa timu jinsi ulivyo, jinsi timu zinavyotengeneza nafasi, jinsi timu na hata kocha wa Prison alikuwa anazungumza jana kwamba anaamini mechi yao itakuwa ngumu kutokana kwamba Mtibwa ametoka kufungwa na wanacheza aina moja ya mpira ambao unafanana, kwamba wote wanatumia nguvu, wanajaza midfield wengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaamuliwa kwa makosa madogo madogo ya kimchezo uwanjani.
Asante sana Andrew Kinga Mkono. Na kuja kwako Anwar Mkama. Kino Boys wanakwenda kucheza ugenini kwa mara ya pili baada ya kulazimisha sare ya bila bila na timu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania, uwanja wa Meja Isamuhyo kule.
JKT Tanzania.
Wanakwenda kwenye timu nyingine iliyokuwa inamilikiwa na jeshi, Ruvu Shooting, uwanja wa Mabatini Mlandizi, leo mchezo saa 8 kamili mchana. Maoni yako?
Na Ruvu walifungwa mechi ya kwanza walifungwa Ruvu.
Mechi ya kwanza walifungwa na Ndanda pale.
Kwa hiyo Ruvu wanaingia uwanjani leo wakiwa na hasira. Tena walifungwa mbele ya mkuu wao wa wilaya. Kitu ambacho si kizuri. Na hii mechi ya pili, na nakumbuka aliwaambia kwa jamani, jitahidini msiniaibishe, lakini wakamwaibisha. Na naangalia mechi kwa sababu KMC wamejiandaa vizuri sana. KMC wamefanya usajili mkubwa, wamebadilisha benchi la ufundi, lakini hata ukiangalia mechi ya JKT Tanzania walijitahidi kucheza kadiri ya uwezo wao. Ni timu nzuri na ni mechi ambayo naiangalia pia itakuwa ni mechi nzuri sana ambayo itaamuliwa pia uwanjani. Yaani huwezi kusema nani anaweza kaibuka na ushindi kutokana na timu zote kujiandaa. Ruvu tunafahamu wamejiandaa vizuri. Inawezekana Ruvu mechi ya kwanza walifungwa kutokana na fatigue ama uchovu kwa sababu walisafiri, walienda Newala, wakasafiri sehemu mbalimbali. Inawezekana ikawa hiyo sababu. Kwa hiyo nategemea hii leo watakuwa wako katika hali nzuri, watakuwa wametulia na wamefunguka, na sidhani kama wanataka kwa mara ya pili tena kuwanyong'onyesha mashabiki wao nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana.
Naam, asante sana Anwar Mkama kwa maoni yako. Kwa kukumbusha tu kwamba tumejadili mechi kati ya Mtibwa Sugar na Tanzania Prison uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro Na tumejadili mechi ya Ruvu Shooting Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani. Sasa tunakwenda kujadili mechi kati ya JKT Tanzania na Lipuli ya Iringa. Amiri Mhando, mechi ya kwanza hawa JKT walitoa sare ya bila bila pale kwao uwanja wa Meja Isamuhyo, na Lipuli nao walikwenda wakapata sare ya ugenini kwa Coastal Union goli 1-1 kule ambako magoli yanakataliwa, watu wanashangaa, lakini wao waliweza kutoka kwa sare ya moja. Walifunga goli lilikubaliwa wao. Hawa Lipuli kule goli lao ilikuwa haiwezekani kulikataa. Na mgosi, twende hapo.
Kwanza tuseme kwamba Tanga kule sijui unaichukuliaje, lakini mimi naamini kwamba
Mimi sijakuuliza mambo ya Tanga.
nilikuwa nataka kuja katika kwa sababu naona hapana, mimi nimekuelewa, labda nilikuwa nataka kuweka nani kumbukumbu sawa kwamba
Nimekuambia hivi. Amiri, mbona unakwenda nje ya mada? Nimesema hivi, naomba nirudie. Jamani, nimesema hawa nani JKT baada ya kutoa sare mechi ya kwanza nyumbani, leo wako nyumbani tena wanawakaribisha Lipuli ambao nao walitoa sare ugenini Tanga kule ambako magoli yanakataliwa, lakini walifunga goli kakubaliwa.
Kule ambapo magoli yanakataliwa. Wapi? Kule ambapo sasa hapo Amiri ndo ameshtuka.
Sasa kula
yani mimi maana yangu ni kwamba mwanzo hapa Andrew alisema watu wanaonewa.
kwani goli alikukataliwa?
Nikaambiwa bwana afute nani, sawa.
Hamna.
Sasa lakini wewe unakuja tena unakuja na hoja kwamba kule ambako magoli yanakataliwa.
Anakifuta kauli yake.
Baba, jitulize, jitulize, hii sio Taifa Cup, hii ligi kuu baba.
Mimi nafikiri watu wa Tanga wanaweza wakanani. Mimi nasema kwanza hapana, nisikilize kwamba sasa watu ambao ni wenyewe watu wa kule Tanga Coast, sawa. Ukisema kwamba kule ambako magoli yanakataliwa inaleta ni lugha ya kuudhi.
Wanashtuka.
Yaani lugha ya kuudhi. Mimi nafikiri labda ili twende vizuri kwenye mada yetu ungejaribu kusema labda kwa mtazamo wangu, alafu wewe sio mwamuzi.
Aombe radhi.
Najua kwamba ni mtaalamu amepitia kwenye nani hizo, lakini mimi nafikiri
Mimi naona aombe radhi.
Sasa tuombe radhi, kwani hayakataliwi magoli? Yamekataliwa tena, mawili yamekataliwa, hata la kosa limekataliwa.
hapana, mimi nafikiri hapana.
Wamkera mgosi.
Mimi nafikiri labda ili twende sawa na hii mjadala huu, nafikiri utakuwa unapendeza zaidi bin Zuberi.
Eh bwana, kwani magoli hayakataliwi kule?
Lakini ulivyoiweka wewe ni kwa maana kwamba yani una nia ovu.
Mimi kwa nini unisemee mimi sasa?
Mimi nafikiri una nia ovu ya
Mimi nimesema kule ambako magoli yanakataliwa.
hapana, mimi nafikiri kule ambako wamepata pointi 4 katika mechi mbili ingekuwa inapendeza zaidi.
Na sasa tuende kwenye mada yetu Amiri.
JKT Tanzania bin Zuberi ni moja ya timu ambazo zimepanda ligi kuu sasa hivi, wengine pamoja na Biashara na Alliance, lakini timu ambayo ina vijana wengi ambao wana uwezo. Mimi nimeiona mechi yao ya kwanza, na unajua pia hata Mwinyi Kazimoto yupo ambaye aling'ara na Simba, lakini wanakutana na Lipuli ambayo mwaka jana ndio timu pekee ambayo msimu uliopita amini haikufungwa na bingwa wa ligi kuu.
Msimu uliopita.
Bingwa wa ligi kuu Simba alizifunga timu zote isipokuwa Lipuli. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani ambavyo utaona mechi ya leo inaweza ikawa ina ushindani wa aina yake, lakini mwaka jana benchi lao la ufundi walikuwa wana Amri Saidi Lipuli. Sasa hivi Amri yupo Mbao huko, kachukua nafasi ya Ndairagije.
Mbao.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo nafikiri kwenye mechi ya leo vinaweza yani watu wakaona vitu tofauti. Mimi ndio mtazamo wangu.
Naam. Na Andrew, kuna mechi nyingine leo kati ya Stendi na timu mpya ya Amri Saidi Mbao FC ambayo msimu uliopita ilikuwa inafundishwa na kocha wa Kino Boys Etienne Ndairagije. Mechi zilizopita hawa Stendi walipata ushindi dhidi ya African Lyon na Mbao FC walipata ushindi dhidi ya Alliance, wote wakicheza nyumbani. Hii mechi ndio naizungumziaje? Napigwa uwanja wa CCM Kambarage pale Shinyanga.
Stendi wametengeneza timu yao vizuri sana, na nadhani wana nafasi nzuri safari hii kuonyesha kitu kipya zaidi ya walivyofanya msimu uliopita, kwa sababu kocha wao amesajili wachezaji wengi wa kigeni vile vile wanao pale, na ambao Amri Saidi anataka kuwathibitishia watu kwamba hakubahatisha wakati ule alivyokuwa Lipuli. Kwa hiyo naamini kutakuwa na ufundi mwingi sana ambao utaonekana uwanjani kutokana na ushindi aliopata kwanza mechi yake ya kwanza, na ameenda Shinyanga akiwa anajiamini kwamba anakwenda kushinda, anaenda kupata matokeo mengine ili azidi kujiweka vizuri na kuepuka lile balaa la mwaka jana ambao timu ilinusurika kushuka daraja. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani wa hali ya juu sana kutokana na timu zote mbili kufanya usajili wenye tija na jinsi walivyotengeneza vikosi vyao, na hata ukiangalia katika mechi zao za majaribio timu zote mbili zilikuwa zinafanya vizuri, zilishinda mechi zao zote za majaribio. Kwa hiyo naamini Shinyanga kutawaka moto.
Asante sana.
Anwar Mkama, kuna mechi nne.
Naam.
Mechi moja itachezwa saa 8 mchana pale uwanja Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, na mechi nyingine tatu zitachezwa saa 10 jioni. Mechi zote zinaonyeshwa na Azam Television katika chaneli zetu mbalimbali.
Naam.
Hizi mechi tatu zinazogongana, Mtibwa dhidi ya Tanzania Prison, JKT dhidi ya Lipuli na Stendi dhidi ya Mbao, zote saa 10. Unadhani mechi ipi itateka macho ya watu wengi zaidi?
Mechi zote nzuri, lakini mechi ambayo nahisi mashabiki wengi watataka kuitazama ni mechi ya Mtibwa na Prisons, kwa sababu Prisons tumeshuhudia katika mechi dhidi ya Simba, wazee wa Uturuki, tumeona ni jinsi ni kwa namna gani walivyoweza kuibana Simba siku ile, na hasa katika nafasi ya kiungo. Mapungufu ya Prisons niliyaona ni katika nafasi ya ushambuliaji ambayo inawezekana pengo la Mohamed Rashid bado halijazibwa vizuri na Bwana Bosco. Bosco kidogo alikuwa na uwezo wa kujiamini, lakini ni Prisons ambayo inajiamini kuanzia katika nafasi ya kiungo kwa Elfadhili kuelekea mbele, ni timu ya nzuri sana. Lakini ukiangalia Mtibwa inakupa vitu vingi, inakupa vionjo, inakupa Ismail Mhesa, Kihimbwa, ni wachezaji ambao kusema kweli kila mpira unapoelekea kwao unafurahi kuona jinsi wanavyochezea. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwezi kuitabiri kama alivyosema Andrew mapema. Ni mechi nzuri sana, ni mechi ambayo kila mtu anataka kuona, lakini pia mashabiki hawa watani, kumbuka, licha kwamba watataka kuangalia tu kwamba uwezo wa hizi timu, lakini wanataka kuangalia pia watapima timu zao. Endapo akishinda Mtibwa, utasikia mashabiki wa Yanga wanawakejeli wenzao wa Simba. Endapo akishinda Prisons, yani ni mechi ambayo pia Simba na Yanga utakuwepo pia.
Iko very tricky.
Naam.
Zuberi, labda nilikuwa nataka kuongezea hapo kwa Anwari.
Ruksa.
Kwa ambao hawafahamu ni kwamba Prisons inafundishwa na Bares. Alafu Mtibwa na Katwila. Hawa ni makocha wawili ambao waliingia katika fainali za kocha bora wa ligi kuu msimu uliopita pamoja na Alishantre. Na Bares ndio akawa kocha bora. Alafu Katwila alishika nafasi ya pili. Kwa hiyo nafikiri nayo kwa kiasi fulani wapo ambao walikuwa hawakubali kwamba yule Bares wa Prisons awe kocha bora, wao walikuwa wanamfikiria Katwila ndio bora. Basi kwa mashabiki wanaweza wakawa hawa makocha, hiyo kawa fursa mojawapo, atakayeshinda akamwambia bana, mimi niko
Ya kudhihirisha nani ni kocha bora
Nani bora?
bora kwenye hili.
kweli kweli.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Asante sana Amiri Mhando. CECAFA under 17 AFCON, timu yetu ya Tanzania kwa bahati mbaya imeondoka kwenye reli ya ubingwa. Leo itacheza mechi ya kuwania nafasi ya tatu dhidi ya Rwanda. Hawa watu walikutana katika mechi ya makundi na Tanzania alishinda goli ngapi? 4 zilikuwa. 4-0. Ilishapita hiyo mechi. Hii ya leo ni mechi nyingine. Andrew Kinga Mkono, Tanzania na Rwanda, kwako unaona nini?
Kwanza na wasifu vijana na kocha wao Milambo wamepambana sana mpaka walipofikia. Kwangu mimi sitaki wavunjike moyo kwa sababu wanapoenda ni pakubwa zaidi. Safari yao ni ndefu zaidi kwa sababu finali mwakani sio mbali. Najua kuna baadhi labda wanaweza wakawa wameondoka, lakini wale watakaobaki watengenezwe kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya leo itakuwa inafanana na ile iliyopita. Labda leo kocha wa Rwanda atachokifanya, kwa sababu atakuwa hana cha kupoteza. Ile mechi iliyopita kocha wa Rwanda aliingia akiwa na uoga zaidi, akiamua kujilinda na akasema mwenyewe kwamba aliwapumzisha wachezaji wake 7 wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naamini leo atawaanzisha. Kwa hiyo na Tanzania pamoja na kutolewa na Uganda, na wenyewe watataka kuwaambia Watanzania kwamba ilikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo na wenyewe wataingiza kikosi chao kizuri, hasa ukiwaangalia wale vijana wako vizuri, hasa ukimwangalia Kevin. Kama leo wataweza tena kumtumia Kevin vizuri, wakaepuka makosa waliofanya mechi iliyopita dhidi ya Uganda ambayo ya kushambulia bila kujilinda. Leo wakajilinda na kushambulia, nadhani watapata matokeo mazuri na timu ile bado inatakiwa iendelee kuwepo, na wale vijana inabidi watunzwe, watafutiwe timu nzuri ambazo zitaweza kukuza vipaji vyao zaidi, ili mwakani tuwe na timu bora ambayo itabakisha kombe hapa Tanzania.
Anthony Staki ni mchezaji ambaye aliitwa Serengeti Boys kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 16 Leicester City ya England, lakini hajasikika kabisa kwenye haya mashindano ya CECAFA Under 17. Anwar Mkama, ulikuwa unalifuatilia hili na ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi za kwenda kuwa makomenteta kwenye hizi mechi.
Com2. Naam.
Vipi kuhusu kijana Anthony Staki?
Nadhani ni nafasi tu na katika benchi la ufundi, lakini pia Ni kukaa pamoja na wachezaji wenzake kwa muda mrefu. Kumbuka hawa wachezaji kina Morris, Abraham, kina Ngoda wamekaa pamoja muda mrefu sana toka wamekusanywa huko wakati ule na benchi la ufundi, wakati wa Kimu akiwa kiongozi na Milambo wamekaa pamoja. Anthony bado hajapata nafasi ya kukaa pamoja muda mrefu. Unajua timu lazima ikae pamoja na izoeane, na pengine nahisi atakuwa ataendelea kuitwa na kuitwa. Lakini kusema kweli mimi ninachokiona ni nafasi tu ya yeye kukaa pamoja na muda, hajakaa pamoja na timu kwa muda mrefu, ndio hali ambayo imemfanya pia kushindwa kuonekana mara kwa mara.
Kucheza katika klabu yenye tunayoamini na iko klabu kuu, neno gani? More advanced, club more advanced, Ulaya, mazingira tofauti, mafundisho mazuri kwenye mazingira mazuri. Hii haikutosha kwa walimu kuona tunahitaji kile alichokipata kule tuweke kwenye timu yetu.
Unajua kuna chemistry, kuna kitu kinaitwa chemistry katika mpira. Na si tu Anton, alikuja mchezaji hapa alitoka Spa ya Qatar, nakumbuka kuna wakati alimuita Salum Mayanga na aliingia kama dakika 8 za mwisho, dakika 2 katika mechi, kama siku ilikuwa ni mechi ya Malawi, Bitebo, kama nakumbuka.
Bitebo,
Na wengi walikuwa wanajiuliza huyu ametoka pakubwa sana huko, ni kwa nini asingeanza? Kwa hiyo makocha wana hiyo chemistry kuangalia tunaenda vipi. Hawa wamekaa pamoja muda mrefu, wameshinda pamoja chumbani, wamelala pamoja, wameenda shuleni, wamekaa pamoja. Yaani kila sehemu wako pamoja. Kwa hiyo issue
kwa mifano hiyo unayoitoa kwamba kuna mtu alikuwa Academy ya Aspire, Senegal, sijui Katari na nini, naye alikuja huku, aliitwa huku akaonekana hafai hafai, na tumekuwa
Na mpaka kaenda Qatar. Si kwamba hafai, si kwamba hafai Bin Zubeiry.
ndo hivyo, kama hautumiki haufai.
No, sio kwamba hafai.
Hapana Bin Zubeiry, labda ngoja mimi nataka ni nani?
Tusilete siasa katika hili. Ngoja kidogo nimalizie, alafu niwaachieni mpira
Ngoja Bin Zubeiry nataka ni nani?
Si
tafadhali, naombeni. Na kihistoria tumekuwa watu wa namna hiyo, tumekuwa tunawaitaita watu ambao wanacheza nje tangu enzi za kina Mininje, alafu akija huku tunaona namna hiyo. Kina Mike Chuma kuna kipindi alikuwa anacheza nje, tulimuya tukamwona namna hiyo. Historia ya Poulsen hakuwahi kuitwa, lakini tulivyosikia tu yuko Denmark bwana, Denmark hakuna chochote kule, tukamuona wa namna hiyo. Hamuoni kwamba hii inawakatisha tamaa watu wengine kufikiria kuja kuitumikia nchi yao ya asili?
Si
Sijui Bin Zubeiry mimi nataka kuna nini? Unajua alizungumza vizuri sana Mkama kwamba kwenye mpira kuna vitu vingi walimu wanaangalia, lakini pia pamoja na hayo ni aina fulani ya mfumo wao wanaotaka kuutumia. Inawezekana Bin Zubeiry wewe ukaja mchezaji mzuri, lakini mi labda mfumo unaotaka kuutumia wewe haufiti. Kwa hiyo nataka ukae uzoeane na wenzako, uendane na ule mfumo ambao mimi nautaka. Hicho kimojawapo, lakini pia sio kuwakatisha tamaa. Wale bado ni wachezaji, ni Watanzania, wanakuja taratibu, siku za usoni watawatumia. Wako wachezaji
Sikiliza, kuna ile changia Yanga ile, sijui Fatma anayo pale, tungeipata, nitaka ipite kidogo ile changia Yanga. Fatma akipata ataniambia tupige ile promo ya changia Yanga, alafu tutarudi, kuna kitu nataka niwaambie. Endelea Amiri.
Mimi nimemaliza, alikuwa anaingilia Andrew.
Mimi nilikuwa nataka
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Sijakuelewa umemalizaje?
Nilikuwa nimemaliza kwa maana nimemnyang'anya mic, sawa.
Kwanza uje umemnyang'anya mic yule. Amrudishie mic yake.
Nimemnyang'anya mic kwa maana kwamba wewe
Kaka.
Kitu ambacho Milaka Amir amekiongea kina atakirudia, lakini kitu cha msingi ni kwamba makocha wanaangalia vitu vingi na si tu Anton, ukiangalia hata wenzetu nje, Alex Iwobi wakati anaelekea timu ya taifa Nigeria, wengi walifikiri angeanza angepata nafasi, lakini Alex Iwobi kocha mkuu wa Nigeria aliamua kumwanzisha nje na baadaye ndo akawa anacheza dakika za mwishoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kusema kweli makocha wanaangalia, na si kwamba kuwakatisha tamaa. Tumekuwa tuna wachezaji wengi wa nje na wanakuja tunawaona, lakini makocha wanajaribu kufanya taratibu kuwaingiza katika mfumo wa hapa, kwa sababu ukiharakisha kumuingiza pengine anaweza kaonekana mbaya zaidi na
Ichangie Yanga.
mbaya, sawa sawa.
ikawa mbaya zaidi kwa kisaikolojia. Kwa hiyo kusema kweli si kwamba tunawakatisha tamaa, na tunafahamu wako wengi hivi sasa watakuja, na ukiangalia kikosi cha Stars pengine tutakijadili hapo baadaye, kuna wengi ambao wameitwa hivi sasa wanatokea nje, japo walianzia hapa, lakini kuna wale ambao walianzia huko, wakija katika mazingira kama haya inakuwa kwao ngumu sana kuanza kucheza moja kwa moja pasipo kuzoeana kwa wenzao. Kwa hiyo hapa sasa ndio inakuja swala la chemistry.
Pige promo ya changia Yanga.
Unaona Amir kwamba alikuwa anataka kuongeza.
Sawa, mimi nafikiri uko sahihi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Bin Zubeiry si kwamba tunawakatisha tamaa, ni kitu ambacho makocha wanachojaribu kufanya ni taratibu kuwaingiza katika mfumo wa soka letu na chemistry yao iende pamoja.
mimi labda
Asante, asante, asante. Tusilifanya ili kuwa mjadala mkubwa sana tukaondoka kwenye reli. Tulikuwa tunataka tuzungumzie tu kijana Anthony Staki, kwa nini amekwama, kwa sababu wakati anaitwa watu wengi walipata matumaini kwamba timu yetu sasa katika hatua ya mapema sana ya timu ya taifa inakuwa na mchezaji kutoka nje ya Tanzania.
Na nadhani tukitaka huu mjadala utaona hata matumizi ama uhitaji wa mchezaji Farid Musa umeshuka mno tangu ahamie Hispania.
Ndio mimi nataka
Nimekuruhusu.
naungana na wewe kwa sehemu fulani kwamba tuna tatizo la makocha wetu bado hawawezi kuchukua talenti ambaye yeye haijui kujimix kwenye timu. Unajua unapokuwa na mchezaji ambaye anatoka kwenye klabu kubwa, huyo tayari ni professional. Wewe unachotakiwa kutengeneza mfumo wa kuenda kumfix huyu mchezaji aingie kwenye mfumo wako. Na kwa sababu yule umemleta kutoka nje, una wajibu wa kwanza kumtumia ili aweze kutumika.
Samahani Andrew, Amiri bado anaangalia katika jicho la hawa vipi, hawa vipi.
Hapana, hapana.
Amiri, uhitaji wa Renatus Njohole ilionekana kabisa katika timu ya taifa umeshuka baada ya kuhamia Ulaya.
Naam. Naam.
Aliitwa mara ya kwanza, mara ya pili, watu wakasema hivi kweli huyu ni wa kumtumia tiketi ya ndege?
Sasa nakumbuka, lakini mazingira sasa, mazingira ya wakati ule na sasa hivi ni tofauti, Bin Zubeiry.
Najua unakumbuka. Na ndio imekuwa desturi zetu. Farid Musa, Farid Musa.
Nasema mazingira ya wakati ule na sasa hivi
Sasa Faridi ni kitu kimoja tofauti.
Kwa
Unajua Faridi ni kitu kimoja bin Zubeiry. Faridi alipoenda Tenerife, kwanza tufahamu kwamba Faridi alipoenda Tenerife alikuwa apate nafasi ya moja kwa moja kucheza katika kikosi cha kwanza.
moja kwa moja.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, alipofika kule kocha wa Tenerife alimuondoa katika ile nafasi yake ya wing ambapo alikuwa anacheza kama mchezaji wa pembeni, akamweka kama kiungo mkabaji. Na wewe unafahamu hilo kwa sababu unahusiana naye Faridi. Na alipokuja kwa Faridi akapata sana shida, kama nakumbuka kuna mechi alicheza na Malawi nadhani, ilibidi Faridi acheze wing, lakini unaona kabisa Faridi alikuwa hayupo mchezoni kwa sababu kumtoa kama holding midfielder, kumtoa kama wing kumpeleka kwenye holding midfielder, alikocha kidogo alimbadilisha, alimpoteza. Na hiyo ipo kwa makocha. Tunafahamu Mikel Obi alikuwa ni striker wa Nigeria wakati akiwa under 17, baadaye Mourinho akamfanya kuwa holding midfielder, lakini ikatokea bahati nzuri kwa Nigeria aka catch up na hiyo mfumo. Lakini Faridi inaonekana bado ana struggle, anapambana, sijui kwa Amunike itakuwaje sasa. Lakini kwa Faridi kusema kweli ni mfumo kubadilishwa mchezaji, alibadilishwa mfumo na ikamuathiri sana hiyo.
Yaani na kwa kitendo chetu cha kuwanyima nafasi hao wachezaji tunawaita, tunawazidi kuwabania nafasi kule kwenye klabu zao. Unajua mchezaji anapoitwa kwenye timu yake ya taifa, ile klabu inakuwa na matumaini ya kutaka kumuona mchezaji wake akicheza, na akicheza kwenye timu yake wanazidi kumwamini na wanazidi kumpa nafasi kwenye timu yao. Kwa hiyo hizi sera zetu ambazo hazijaandikika.
Kwa hiyo wewe bwana unataka timu ya taifa itumie kwa ajili ya kuwanufaisha watu maslahi yao binafsi, ama tuangalie maslahi ya timu ya taifa?
Mimi na maslahi ya timu ya taifa, unapokuwa na wachezaji wa kulipwa, unatakiwa hao wachezaji watumie wachezaji wa timu, kwa sababu kwa nini unawatumia? Unataka kutengeneza timu yako ambayo itakuwa bora yenye kuweza kushindana kimataifa. Unajua mchezaji ukimuita mara ya kwanza ukamweka nje, mara ya pili anakuwa mwenyewe tayari anajua mimi sina nafasi. Ndio ilichomkuta Faridi, alipoteza nafasi kwa Kichuya. Umeona? Alipoteza nafasi kwa sababu ajua yeye hana nafasi zaidi ya Kichuya, kwa sababu Kichuya yuko vizuri kwa ndani hapa anaonekana.
Okay, sasa tuitazame kwa ujumla timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kikosi kilichotajwa na kocha Emmanuel Amunike wiki hii nadhani, si ndio?
Yes.
Ametaja kikosi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Uganda tarehe 8 mwezi Septemba kule Kampala kufuzu fainali za mataifa ya Afrika. Hebu tukitazame kwanza kikosi kama kilivyo hapo. Mwenye macho makali atusomee majina hayo.
Ngoja mimi nisome wewe. Aishi Manula.
Wewe una macho makali eh?
Makali sana.
Bado kijana pia.
Bado mimi kijana,
Wazee wa
Bado kijana sana.
nami
kozi.
Bado kijana sana.
nachemka mimi. Sio mwenga.
Wazee wa
Sio mwenga.
Bado kijana sana.
Aishi Manula, Mohamed Abdurrahman, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Hassan Kesi, Gadiel Michael, Abdi Banda, Kelvin Yondani, Agrey Morris, Andrew Vincent, Himid Mao, Mudathir Yahya, Erasto Nyoni, Simon Msuva, Rashidi Mandawa, Farid Mussa, Hassan Dilunga, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Shaban Chilunda.
Naam.
Hapo kuna mwingine tena chini eh?
Jonas Mkude hajamtaja.
Jonas Mkude ya.
Kuna Jonas Mkude
Tunakujua wewe Yanga utupi shida. Mkude yupo timu ya taifa.
na Faisal Mtoto.
Na Faisal mtoto. Kwa hiyo kuna wengine chini wako.
Wako
Wako.
Sasa Amini, hebu ni katika hao waliotajwa wangapi wanacheza nje? Tutafika tu.
Tisa.
9 pale, wako 9.
9. Hebu wataje hao 9 watu watazamaji wetu wasikie. Wa kwanza nahodha mwenyewe.
Kwa macho yangu pale mabovu, lakini nahodha Msuva, alafu
Himid Mao,
Banda.
Himidi Banda,
Imidi Banda,
Kesi, alafu Mandawa,
Kesi,
Chilunda naye.
Chilunda.
Chilunda na Farid Mussa.
Amefika 9.
9.
1 2 3 4 5 6 7. Mimi naona 8. 3 4 5 6.
Wako 9.
Mimi naona 8. 9 nani wa 9? Nimesema Faridi, Mandawa, Chilunda, Kesi, Midimao, Banda, Msuva, Samata. Nani mwingine?
Ni
Nirudie. Samata, Msuva, Banda, Himid Mao, Kesi, Chilunda, Mandawa,
Msuva.
Msuva tayari ashamwandika.
Msuva tayari.
Msuva tayari. Samata 1, 2 Msuva, 3 Banda, 4 Himidi, 5 Kesi, 6 Chilunda, 7 Mandawa, 8 Farid Musa. Wa 9 nani?
Basi.
Nani?
Ulimwengu.
Au Feitoto?
Thomas Ulimwengu.
Ulimwengu. Katika hawa Andrew, wangapi wanaweza wakaanza kwenye ile starting lineup tunaingia kwenye mechi katika hawa 9? Kwa pamoja waanze. Mkeka utandikwa wote wanaanza.
Kwa sababu changamoto tulikuwa nayo pale, tuna wachezaji wa kati ya 9 ni wachezaji wanne nadhani ni washambuliaji. Wanne au watano washambuliaji.
Ambao ni Mbwana,
Chilunda, Mbwana, Ulimwengu,
Mandawa.
Mandawa na Msuva. Wachezaji watano hapo ni washambuliaji. Sasa hakuna timu inaanza na washambuliaji watano. Hiyo ndio changamoto moja ambayo itakuwepo pale.
Maeneo yapi? Maana kama Msuva akijaga kwetu huko anakuwa ni mshambuliaji pembeni tu.
Ndio unapokuwa na mshambuliaji Msuva unajua hawezi kuja ku defense. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaopt kwenye 3-3 ili uweze kwa 4-3-3.
4-3-3.
Umeona eh?
Ina maana uende ushambulie na nani? Ushambulie na Samata na Msuva na Kichuya labda,
Samata na Msuva akitokea pembeni, labda na Kichuya au na Boko, au Chilunda kama unataka kumwanzisha.
au na Boko, uweke striker wawili wa kusimama pembeni, na unaweza kutumia hata washambuliaji wanne.
Yaani mimi changamoto ninayoona kwa Amunike ni kwamba anaanza na mashindano. Umeona? Wenzake walipata muda kidogo wa kupata mechi za kirafiki. Yeye anaanza moja kwa moja na kuanza mechi yake ya kwanza ni mechi yake ya mashindano. Kwa hiyo namuona ana wakati mgumu sana kutengeneza kikosi chake cha haraka haraka, na kama mama ameita wachezaji 25, lengo lake ni kutaka kuona na kujaribu wachezaji wake. Sasa tunaenda kujaribu kwenye mashindano. Kwa hiyo naona ana wakati mgumu kwenye mazingira hayo, kwenye labda tumpe muda kidogo, akipata mechi nyingine tunaweza kupata kikosi kizuri zaidi. Naamini Amunike ni Mnigeria na Wanigeria wanaamini sana kutoka wachezaji kutoka nje. Naamini ataanzisha
Na pia wanaamini kingine nini?
anaamini wachezaji kutoka nje.
Amiri.
Naam.
Amiri, kwa ujumla hichi kikosi kikoje kwa mtazamo wako?
Naam. Ni kikosi ambacho ni cha kutoa lawama. Unanielewa katika mpira wakati mwingine kwamba unaita watu ili baadaye useme bwana nani hatukumuita. Bin Zubeiry, wewe unaweza kuwa ni mlalamishi kwamba una mchezaji wako fulani hakuitwa, tayari unajenga chuki katika timu. Sasa Amunike alikuwa hawajui hao wachezaji. Naamini wale waliomsaidia wamemuelewesha siasa hizi za kimpira zilivyo na za aina, yani kutafuta wachezaji ambao ili kumpa uwanda mpana zaidi, na mojawapo ndio hichi kikosi kimeitwa kiko yani kiko jinsi nani yake ilivyo, huwezi kulalamika.
Cha kutoa lawama.
Wachezaji wetu wa nje tayari, lakini hapo nje pia wamegawanyika, wapo wanaocheza Ulaya na wapo katika misingi ya Kiafrika, wote wapo. Lakini kwenye timu zetu, maana wakati mwingine hii ni vitu moja ya vitu ambavyo vinatuharibu sana kwenye mpira, kwamba nani anatoka timu fulani, wapo chipukizi kidogo ambao ndio wana nani tunao. Kwa hiyo ni kikosi ambacho hakina lawama, ili tukifanya vizuri basi tumefanya vizuri wote, lakini pia tukiharibu tusianze kusema bwana Anwar Mkama aliharibu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kikosi kizuri ambacho sasa ni jukumu la mwalimu. Changamoto itakuwa, ameisema Andrew, itakuwa muda, kwamba muda wake utakuwa mfupi wa maandalizi. Lakini pia changamoto nyingine ambayo naweza nikaiona kwangu mimi sasa hivi ni tuseme ni ligi ndio zimeanza, kwa maana ya ligi za Ulaya na hapa kwetu bado watu hawajachanganya. Hiyo nayo inaweza ikatuathiri kwa kiasi fulani.
Sawa.
Mimi Bin Zubeiry samani kama utaniruhusu. Nilikuwa nataka nijibu swala la Andrew kwamba watakaoanza ni nani. Unajua hapa kuna vitu kwanza lazima tukubali Emmanuel Amunike nadhani ni mtu ambaye anafuata ushauri, kwa sababu ukiangalia kile kikosi si kwamba yeye amekita moja kwa moja, hawafahamu wale. Kuna watu wamemshauri na ndio maana amewaita wale. Lakini pia nani atakayeanza inategemea na mfumo atakaotumia. Tumezungumza kama labda mfumo wa 4-3-3 ama atatumia mfumo gani, hilo la kwanza. Lakini la pili, aina ya mchezo anaenda kuucheza. Lazima atawaangalia Uganda. Uganda ni watu wa fiziki. Yaani katika mechi ya Uganda huwezi kuna wachezaji kuwatumia. Mimi binafsi ningekuwa kocha wa Stars namfahamu labda kwa mfano Kesi ni beki mzuri sana wa kulia. Lakini kwa mfano katika mechi kama ya Uganda, mimi binafsi kama ningekuwa kocha sitaweza kumpanga Kesi kwa sababu najua Kesi Ni rahisi sana kutolewa katika reli katika mechi kama ni mechi ngumu, watu wanatumia physique. Tumeona hata Uganda under 17 jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo itategemea na aina ya mchezo, lakini pia tumeona katika mechi ya Algeria katika nafasi ya kiungo pale walicheza Mudathiri na Himidi. Ukiangalia mechi ya Algeria tulipwaya sana katika nafasi ya kiungo mpaka alipoingia Erasto. Kwa hiyo kama akiangalia mikanda ile anaweza kubadilisha aina ya mfumo, lakini naamini kama akianza vizuri Msuva anaweza akaanza, Samata anaweza akaanza vile vile kama mchezaji, lakini pia Thomas Ulimwengu anaweza akasimamishwa pale mbele, Samata na Msuva kwa wanamsaidia. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima angalie Uganda, watazame wanavyocheza fiziki na atumie pia wachezaji fiziki na yeye, lakini pia hata mfumo pia anaweza, afu tunafahamu huyu ni muumini wa soka la kushambulia. Kwa hiyo tunatarajia mengi kutoka kwake Amunike.
Asante sana Anwar Mkama. Nadhani wote kwa pamoja tumejadili kiasi cha kutosha kuhusu timu ya taifa kuelekea mchezo na Uganda tarehe 8 mwezi wa 9 mjini Kampala, Uganda. Najua kama mechi ya kwanza tulitoa sare ya nyumbani dhidi ya Lesotho.
Lesotho.
Sasa tunahitaji katika kundi letu L kupata ushindi wa kwanza kujiweka kwenye reli nzuri kuelekea fainali za Kameruni mwaka 2019 ambazo tukibahatika kushiriki zitakuwa fainali za kwanza za AFCON baada ya zile za mwaka 1980 enzi za kombe la mataifa yenye uhuru barani Afrika. Wakati mwafaka sasa tumzungumze Shabani Idi Chilunda na mafanikio yake ama na bahati yake aliyopata ya kuchukuliwa na klabu ya ligi daraja la kwanza Hispania. Anakuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kucheza ligi ya Hispania katika kiwango kikubwa namna ile. Ligi daraja la kwanza ni ligi kubwa, ni ligi kubwa sana. Ni historia hii, tumepeleka mtu anacheza Segunda, ni historia, ni historia. Ameteuliwa kwenye kikosi cha wachezaji 19 watakaosafiri na timu kwa ajili ya mchezo wa leo wa ugenini dhidi ya Almeria. Utakuwa mchezo wa pili kwake tangu ajiunge na timu baada ya mchezo wa kwanza kutokea bench dakika 10 za mwisho na akaenda akasaidia timu yake kupata bao la kusawazisha kwenye sare ya ugenini. Amiri Mhando namfahamu vizuri sana Shabani Idi Chilunda tangu anaibuka kwenye Azam Academy pale hadi anapata nafasi hii anakwenda nje sasa. Ni kitu cha kujivunia sana kwamba katika mfumo ule wa La Liga na sisi tumo sasa.
Ni kweli Bin Zubeiry, na kama unakumbuka kwamba baadhi ya watu walimuona Shabani katika michuano iliyoisha ya Kagame ambapo alikuwa mfungaji bora na
Kagame, sawa. Hebu tuone moja kati ya magoli ambayo alifunga kwenye Kagame.
sawa.
Kuna goli alifunga dhidi ya Simba kwenye fainali.
Sawa. Sawa.
Tupate hilo goli kidogo kutoka kwa mtaalamu wetu dada Fatma pale.
Wacha tuone kona hii. Ramadhani Singano weka kona ndani kule, Shabani Idi vile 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 kama alivyofunga dhidi ya Rayon Sports. Shabani Idi Chilunda anachokifanya, anaihamisha Ulaya anakoelekea hivi punde tu baada ya fainali hizi za CECAFA na kuileta jijini Dar es Salaam, uwanja wa Taifa. Chilunda walisema yupo baada ya kukosa mechi iliyopita, na ni yupo kweli kweli. Tazama kama alivyofunga dhidi ya Rayon Sports.
Naam, na hivi ndivyo tunasema chimba kaburi na mshona sanda wote ni wazishi. Mpira mzuri ambao unapigwa na Ramadhan Singano unakwenda kukutana na kichwa maridadi kabisa cha mtu ambaye hana namna moja ya kuweza kuweka mpira katika kamba. Shaban Idi Chilunda andika bao lake la 8 katika michuano hii ya Kagame Cup kwa mwaka huu 2018, lakini kwa sasa ni bao la kuongoza.
Asante sana Fatma Stambuli. Huyu mtoto kasema mchimba nani sijui na nani wote ni wazishi. Wewe ndo mtu wa BBC. Kasemaje?
Mchimba kaburi na mshona sanda.
Na mshona sanda
Wote ni wote wazikaji,
wote wanasema wote
Wote wazikaji tu wewe.
wazishi.
sijui umemwona sasa Shabani, nafikiri
Mimi nikuulize wewe.
sawa, nafikiri sasa Shabani ameonyesha jinsi gani ana uwezo, lakini pia Shabani kwa ukiangalia pengine tungeweza kuona raha zaidi mwanzo kama angeanza kwenye msimu, lakini alipata majeraha wakati fulani akaanza katikati ya msimu. Lakini katika huo katikati ya msimu alioanza uwezo wake, na hata kuna goli ambalo goli bora la msimu alilifunga katika mechi dhidi ya Yanga, kama unakumbuka katika mechi yao ile ya mwisho.
Na tic tac.
Bicycle kick.
Bais.
Ile ni ambayo likaja kuwa goli bora la msimu. Kwa hiyo mimi naamini Tumepata kipaji ambacho kitatuwakilisha vyema huko anakokwenda. Lakini ni aina ya wachezaji ambao hata umri wao sio ule ambao wakutilia shaka wa passport tunasema.
Passport.
Kwa hiyo ni umri bado ni mdogo, kama asipolewa sifa akafanya vizuri, Ulaya ni Ulaya, huwezi kujua, anaweza akatoka hapa tukawa tunaamini amelelewa katika maadili mazuri, lakini akafika kule akabadilika, akabweteka, matokeo yake ndio hao tutamuita kwenye timu yetu ya taifa, atakuwa anasubiri.
Meneja wake Jemedari Saidi namwamini sana, hawezi kumpoteza.
Haya.
Naam. Andrew Kingamkono, Shabani Idi Chilunda anaelekea kucheza mechi ya pili ya Segunda.
Shabani, yani kwa sababu hata kocha wa Tenerife wakati anamtangaza kwa mara ya kwanza asema Shabani amekuja hapa kucheza, hajaja kujaribiwa na atacheza kwenye timu ya kwanza. Akasema ni mchezaji wa pili tumemtoa East Africa, lakini tunamwamini, tunaamini kama kile tulichokiona kwake kikiendelea hapa, basi kuna mambo makubwa sana yanakuja kutoka kwake. Kwa hiyo hata yule kocha alimpa nafasi kubwa kutokana na kipaji chake, na ana kipaji na anajua kufunga. Unajua Shabani anajua kufunga, yani ni mfungaji. Kulia anapiga, kushoto anapiga, kichwa anafunga. Kwa hiyo yani ni mchezaji ametimia, na ndio maana kocha wake alitaka kumwanzisha ile mechi ya kwanza, lakini akaona kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza, ngoja aanzie zaidi. Naamini mechi ya leo ataanza kabisa, kwa sababu ana kila kitu cha kumfanya yeye acheze. Labda tu ni ile issue ya nguvu na nini, lakini kipaji anacho na uwezo anao, na akiendelea kwa kiwango hiki alichokuwa nacho, hana muda mrefu pale ataondoka. Mimi naamini kati ya wachezaji ambao wataondoka pale mapema sana ni yeye.
Naam.
Asante sana. Anwar, naye mzungumzie huyu bwana.
Mimi kusema kweli Chilunda huwa ni mchezaji ambaye huwa namsifu sana. Huwa na pengine watu wanaweza kusema bwana wewe una nini ndugu yako huyo, lakini Chilunda ni ana uwezo wa hali ya juu, chini kwenye mguu, juu hewani, ana uwezo wa hali ya juu. Na hata ukiangalia na pia ana bahati. Yaani unajua kuna watu pia wana bahati. Juzi tu katika ile mechi alipoingia tu ndio jamaa akapata goli la ushindi kama mnakumbuka Tenerife. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kusema kweli ana kila kitu, na mchezaji kutoka Afrika Mashariki kwenda Uhispania alafu tena unakabidhiwa pia hata jezi. Unajua hata jezi inaashiria kwamba mchezaji umeheshimiwa. Jezi namba 17. Ongeza hata kupata jezi namba 35, jezi namba ngapi na jezi namba 17. Kwa hiyo tarajia mengi sana kwa Chilunda. Mimi bado namuamini kama ulivyosema pia meneja yake tunamwamini, ni mchezaji ambaye naamini hatokaa sana pale Tenerife, atakwenda klabu kubwa. Na Segunda si ligi ndogo. Segunda ni kama championship ambayo tunaangalia Uingereza. Ni ligi ambayo inatazamwa watu Real Madrid, Barcelona, sijui Villarreal wanaangalia kule vipaji wanaviingiza katika La Liga. Kwa hiyo sidhani, mimi naona kama na msimu mmoja tu wa kuelekea La Liga ama hata katika ligi nyingine kubwa, Bin Zubeiry.
Naam, asante sana, lakini sifa zimwendee aliyefanikisha safari yake nchini Hispania, ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa Azam Television, ni bwana Yusuf Bakhresa. Yusuf Bakhresa ni kati ya watu ambao wamekuwa na jitihada za muda mrefu za kuwasaidia wawekezaji wa Tanzania. Mimi nimeanza kusikia habari za Yusuf kusaidia wawekezaji miaka hiyo ya 90. Nipo mfanyakazi kule naandika, alikuwa anawachukua wawekezaji hata kina Kali Ongala, kina Athmani Machupa, safari zao za nje yeye aliwasaidia wakati huo, na baadaye mwaka 2008 alimsaidia Mrisho Ngassa kwenda kufanya majaribio West Ham United. Halikadhalika na John Bocco kuna kipindi alikwenda Israel, timu kubwa. Watu wa aina ya Yusuf Bakhresa kuna namna tunahitaji kuwatumia ili kuwapata akina Chilunda wengi. Yaani ni watu ambao tayari wameonyesha wanaweza kitu fulani. Kumtoa mtu hapa kumpeleka West Ham United akafanya majaribio chini ya kocha mkuu wakati huo alikuwa Gianfranco Zola, na unamuona kabisa si sana sana.
Zola.
Unamtoa mtu hapa anakwenda Tenerife anatambulishwa kama top player, si jambo dogo. Kwa hivyo viongozi wetu wa mpira wanahitaji namna ya kukaa na hawa watu. Wakati mwingine si kumwita tu, si kukaa eti kusema tumekuteua, hapana. Si kumpigia simu kusema unamuomba. Samaki anatolewa kwa namna yake katika maji.
Kuna namna ya kumtoa. Kwa hiyo ipo haja ya viongozi wetu ama mnasemaje wenzangu?
Ni kweli,
Hebu tulizungumze hili la Yusuf Bakhresa. Mimi sisemi kwa sababu ni mkurugenzi wangu, yule bwana kwa muda amekuwa anasaidia sana.
ni kweli. Labda mimi kwa kuweka, kwa sababu mtu kama Yusuf pengine na wengine ni watu ambao wenzetu Afrika Magharibi walikuwepo mapema sana, zamani sana. Ni watu ambao kusema kweli si tu wanafanya hivi vitu kwa labda kwa maslahi yao, lakini kwa maslahi ya taifa, kwa sababu unapompeleka Chilunda kule si kwa sababu sasa hivi tunamwangalia Samatta. Samatta amekuwa ni nembo ya Tanzania. Angalia yule Kinga hapa amesema alipokuwa anatambulishwa amesema tumemchukua mchezaji kutoka East Africa. Umeona East Africa imeanza kufahamika kule. Kwa hiyo Yusuf anachokifanya ni kitu ambacho ni kizuri sana, na tumeona hata mawakala wengine wajifunze, wao wengine wanampeleka mchezaji tunaambiwa amerudishwa tu kwa sababu hata haieleweki. Tunafahamu binzu wetu tushajaliwa wachezaji wengi sana hapa, tuelewe wamerudi lini. Kwa hiyo ni kitu ambacho TFF ni muhimu kukaa na hawa watu, na kama ulivyosema si tu kuwateua, lakini kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini pia wachezaji lazima wawe na nidhamu. Mimi naamini Yusuf aweza kumpeleka mchezaji huko ambaye ana nidhamu. Chilunda tunafahamu discipline yake ya hali ya juu. Hawa vijana wa Serengeti Boys ambao tumewaona kina Maurice Abraham, kuna kina Ngoda, kina Kevin, ni wachezaji ambao lazima wajifunze kwa kina Chilunda, kwa kina Samatta nidhamu yao. Pengine hata kina Yusuf na wengine wataweza kuwafikisha. Kusema kweli wanahitaji pongezi sana Yusuf, kitu ambacho anachokifanya si kwa Tanzania tu, lakini kwa Afrika Mashariki, kwa sababu tukifunguka sisi wataenda wengi sana kule.
Nashukuru sana Anwar Mkama kwa yako leo. Sasa kaka, kuna kitu kimoja tukimalizia hiki kwa dakika takriban 2. Mbwana Ali Samatta. Temeke.
Popa.
Leo Temeke sana tu leo. Bwana Mbwana Samatta wiki hii amechukua mpira wa kwanza wa UEFA. Nikisema mpira wa kwanza wa UEFA wewe unanielewa? Ukifunga magoli matatu katika mchezo mmoja, wataalamu wanaita hat-trick. Na ile hat-trick wanakuambia unaondoka na mpira wa mechi. Sasa kikawaida katika mashindano kama hii ligi kuu ya bara anatumia mpira wa wenye ligi yao TFF. Tukienda CAF unapoona Yanga anacheza na wale nani wale juzi mechi na Usma, ule mpira sio wa TFF, ule mpira umeletwa na CAF.
USM Alger wa CAF.
Kwa ukienda kwenye mashindano ya UEFA, mechi imechezwa Belgium, imechezwa England, wapi, mpira sio wa zile nchi, ni mpira wa shirikisho la bara limepeleka mpira wake. Kwa ukiuchukua ule kwa kufunga hat-trick umechukua mpira wa UEFA. Na wenyewe UEFA kiungwana huwa lazima kushirikiza kwa message kwenye tweet. Wanakuambia hongera Bwana Samatta, na ndicho alichokipata huyu bwana baada ya kuchukua mpira wa kwanza wa UEFA. Tuzungumzie mafanikio yake katika siku za karibuni baada ya kukaa nje kwa muda fulani akiugua maumivu ya goti mwanzoni mwa mwaka huu ilikuwa, akapona Aprili, akaja polepole, tulikuwa tunamzungumza sana, hatimaye sasa yuko on fire wanasema watu. Naanza na wewe bwana katibu wa TASO.
Nashukuru ili kwanza Bin Zubeiry, hizi raha zimechelewa sana kuja Tanzania, kwa sababu naamini wenzetu huko nchi zingine vitu kama hivi vilikuwa kwao vya kawaida. Sasa sisi sasa hivi ndio raha hizi tunaona kwamba tulikuwa wapi? Mbwana amerudi.
Naam.
Mbwana amerudi, lakini amedhihirisha kwamba kweli anaweza, kweli Tanzania kuna vipaji na kweli kwamba wapo vijana ambao wana uchu wa kututoa pale ambapo tulikuwa tupo.
Andrew, una sekunde 10 za kumzungumzia Popa.
Samatta kazi yake anaijua. Na mwenyewe kabla ya mechi hii alikuwa anazungumza kwenye press conference ile ya kule nani, anazungumza kwamba mimi ni mshambuliaji, kazi yangu ni kufunga na kuhakikisha Genk inapata matokeo mazuri. Na ndicho alichokifanya na amethibitisha kweli. Ana kila kitu cha kufanya hivyo na ana uwezo wa kufanya hivyo.
Anwar?
Michael Olunga alivyofunga hat-trick katika La Liga ilikuwa ni kelele sana Kenya. Lakini sisi Mbwana Samatta amefunga hat-trick UEFA, Europa. Tumepoa. Yaani unajua nashangaa, ni kitu kikubwa. Hii ni rekodi unajua. Hii ni rekodi ambayo haijawekwa na mchezaji yoyote Afrika Mashariki. Kwa hiyo hongera sana kwa Mbwana Samatta.
Asante sana. Basi kwa pamoja sisi wana Sports AM tunasema hongera sana Mbwana Ali Samatta. Jina langu ni Mahmud Ramadhani Zuberi almaarufu bin Zuberi. Nilikuwa na Anwar Mkama, nilikuwa na Andrew Kinga Mkono na Amiri Mhando, yule bwana amevaa koti jeusi pale wa kwanza kabisa katika Sports AM ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2018. Shukran kwa mkurugenzi wangu ama director Fatma Stambuli, Grafiki Joseph Mabruki, mtu wa technician pale Silvanus Kasongo, mtu wa sound Hassan Vuai na kamera Said Haji. Niseme kwa leo inatosha. Tukutane tena Jumamosi ijayo katika Sports AM nyingine, ila kwa mwezi wa 9 tena hiyo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.